Sikiliza. Achana na mikeka, njoo uchukue viti hapa. Sawa. Wengine.
Asante sana bosi kwa kunipa nafasi.
Wewe nenda kule. Toka mlango.
Sasa kama nyanitenga nyakwa kama tunafanya.
Toka nitakuita. Lemba kaki yota.
Ndiyo bosi, kwenye kampuni ya Muzo Furniture mimi nitaleta maendeleo makubwa, nitakuwa na uwezo wa kuingiza milioni 50 kila mwezi. Kwa hiyo naomba kazi bosi.
Ah, swali dogo tu, challenge kwa interview yako. Mfano vitu kama hivi utauza kwa bei gani?
Mimi kwanza kabisa seti kama hii hapa watu wengine wanauza 850,000, lakini mimi nitaweka punguzo. Vitu vyote, viti vitatu na meza nitafanya kwa shilingi 450,000. Hata tukipata faida ya 5,000 5,000 kila seti, zikienda seti 500 kwa mwezi tumepata faida.
Umelenga mwe umepita. Njoo uanze kazi kesho. Mwingine.
Asante bosi.
Njoo bwana hapa, chakula ya mikeka, njoo kwa Muzo Furniture. Mwingine.
Mimi nitakuwa ofisini kwenu, utasikia tangazo zenu, utasikia nyakuwa na interview haraka ni tauni nyakuwa nya meza nzuri, takuwa nya kursi nzuri, kuntu ba kitu nyakuwa kwenye nzuri. Lafu na wewe mwenyewe nyakuwa nya miwani nzuri, tajiri kabili. Taona vitu vyenu, tatangaziwa sana.
Kaka, umekuja kufanya interview au ndio una interview mimi? Mbona unauliza maswali mimi kabla mimi kuuliza maswali wewe?
Basi takusikiliza.
Ndevu zile kafagio la guest. Ehe, utaifanya nini kampuni yetu ya Muzo Furniture?
Kwanza mimi taona nyinyi nyakuwa nya meza nzuri. Leo hai hivi kwanza mimi nitauzia tende meza zenu kama tanipa.
Eh? Eh?
Tauzia tende kwa sababu interior yake sukari hapana kukaa, hizi hapana kukaa na ateleza kama kambani. Kwa hizi meza ya kwanza kwa kuja kuuzia tende. Alafu kurusi unaona vitu vyenu hivi ndio yanakuwa tamam kabisa. Hizi kama nauza tende ni kwa hapa watu tanikamatia. Tapata sifa zenu Muzo Furniture.
Kwanza unauzia tende.
Material zake ni kwa nzuri, maji hapana kukaa, sukari ni hapana kukaa hapa. Yaani maji hapana kukaa, sukari ni hapana kukaa. Na kwa ni meza nzuri.
Mbona kuja hapa kufanya kazi kaka, hii Muzo Furniture hem kwa serious basi.
Sasa ni tuweze
Haya basi, zumuni la pili unaweza ukapata kazi hapa. Zumuni la pili utaifanya nini kampuni?
hii tafanyia takuja na mabomu, ta test, taripua, taangalia meza ni kwa standard, takuwa genuine.
Bado hujasema.
Sasa focus ni hapana.
Na utasema.
Sasa nakuja Muzo Furniture.
Yaani mpaka useme.
Tafadhali tapatia mimi kazi.
Yaani hapo bado. Security.